Ulinzi ni moja kati ya mambo muhimu sana katika jambo lolote lile. Kila maeneo yana ulinzi kulingana na thamani ya kinacholindwa. Na kitu chochote cha thamani chenye tishio la kuangamizwa au kinachoadimika ulimwenguni kinahitaji kupewa ulinzi wa kila aina. Leo nakufahamisha maeneo matano yanayolindwa zaidi duniani pamoja na sababu za kupewa ulinzi mkali kiasi hicho. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama ya subscribe chini ya video yako. Lakini pia bonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja katika video zinazofuata. Mimi ni Charles Kombe. Namba 5. Area 51. Hili ni eneo linalopatikana Nevada nchini Marekani. Hii ni sehemu ambayo ni marufuku kwa mtu yoyote kukaribia kabisa. Eneo hili linaaminika kuwa na taarifa za kijeshi pamoja na ndege ya kijeshi ya bwana mmoja aliyefahamika kama Edward, ambayo imeangaziwa sana kuwa yenye usiri mkubwa kuhusu masuala ya anga na usalama. Hii ni kutokana na ukweli kwamba hakuna yeyote yule anayefahamu kile kinachoendelea katika eneo hilo, kutokana na kuwa hakuna chochote kinachowekwa hadharani. Unaelezwa kuwa kutokana na usiri mkubwa katika eneo hili umewafanya wengi kujiuliza ni nini hasa kinachoendelea. Yaani eneo hili linalindwa kweli kweli. Unaambiwa kwanza ukuta wa eneo hilo umefungwa sensa maalum zinazoweza kuhisi kitu ama mtu yoyote anayekaribia ama kupita katika eneo hilo. Sio hivyo tu, bali eneo hili limezungukwa na wanajeshi wenye silaha kali za kivita wakiwa imara kukabiliana na yeyote atakayekaribia eneo hilo. Namba 4. Ngome ya Knox. Hii inapatikana nchini Marekani. Eneo hili linatajwa kuhifadhi akiba ya hazina ya taifa la Marekani na ni miongoni mwa maeneo yanayolindwa sana duniani. Yaani unaambiwa kuwa wakati wote eneo hili linalindwa sana na walinzi wenye silaha hatari. Katika eneo hili hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa mahali hapo isipokuwa tu mtu mwenye mwaliko rasmi ambao pia ni vigumu kuupata. Namba 3. Ikulu ya White House. Makao haya ya marais wa taifa la Marekani ni mojawapo ya majengo yanayolindwa zaidi duniani. Katika eneo hili upo uzio wa chuma kuzunguka jengo hili ambalo limejengwa na ukuta mpana mno. Madirisha ya majengo hayo ya rais hayapenyezi risasi kabisa, huku maafisa wa ngazi ya juu wa kijasusi huzingira na kulinda makazi hayo kwa hali na mali. Namba 2. Makavazi ya kisiri ya Vatican. Eneo hili linapatikana nchini Italia. Hiki ni kituo cha kuhifadhi mali yenye thamani ya miaka mingi sana ya nyuma, hati maalum ya kiserikali pamoja na taarifa muhimu kutoka katika kanisa Katoliki. Makavazi haya yalitengwa kutoka maktaba ya Vatican na taarifa za eneo hili zinaanzia mwanzo kabisa kutoka Papa Mtakatifu mmoja hadi mwingine. Namba 1. Federal Reserve Bank of New York. Hizi ni benki muhimu sana ulimwenguni. Unaelezwa kuwa zipo benki 12 za hifadhi ya shirikisho zilizopo nchini Marekani. Maeneo haya yote hupewa ulinzi wa hali ya juu sana kutokana na kuwa sehemu muhimu ya kuhifadhi pato la taifa na uchumi wa taifa la Marekani. Unaelezwa kuwa eneo hili hulindwa na roboti pamoja na uwepo wa kikosi hatari cha jeshi wakilinda nje na ndani ya jengo hilo. Hivi kwa hapa nchini Tanzania, unadhani ni maeneo gani yanayolindwa zaidi na ni kwa nini yanalindwa zaidi? Usiache kuniandikia hapo chini katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe pamoja na kulike video hii.